Mheshimiwa Anthony Mavunde atafuatiwa na Mheshimiwa Anne Kilango Malecela na atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Amos Bulaya.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kuipongeza wizara, hasa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na makatibu wakuu na naibu katibu mkuu kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo umejitoa sana kwenye sekta hii na kazi nzuri uliyoifanya. Tunaona hivi sasa vijiji takriban 10,312 vimeshafikiwa na naamini kabisa azma ile ya kufikia vijiji vyote itafikiwa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana hapa mkoa wa Dodoma umetuletea watendaji wazuri kwa TANESCO. Alikuwepo meneja wetu hapa Frank Chambua, amefanya kazi nzuri, umempromote, amekuwa meneja wa kanda. Lakini hivi sasa umetuletea Boimanda na yeye anafanya kazi nzuri sana. Tunakushukuru sana kwa kuona umuhimu wa kuwaleta watendaji hawa katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Spika, nataka nianze kuzungumzia masuala ya utekelezaji wa miradi ya nishati ya umeme katika jimbo la Dodoma mjini na hasa katika miradi hii mikubwa miwili ya densification na periurban. Mheshimiwa Waziri, nataka nikushukuru sana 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 na nishukuru sana serikali kwa kutenga zaidi ya shilingi bilioni 100 ya utekelezaji wa miradi ya umeme katika mkoa wa Dodoma. Hii tafsiri yake ni kwamba itakwenda kuiwasha Dodoma nzima, na hapo sasa tutakuwa tumefikia malengo ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya kweli ya nchi ambayo umeme utawaka maeneo yote. Mheshimiwa Waziri, kwenye mradi wa densification tunashukuru kwamba mkandarasi aliyopo anafanya kazi yake vizuri sana, ameafikia maeneo mengi yale ambayo yalikuwa hajafikiwa na umeme, na nimpongeze sana kwa kweli mkandarasi Dem Electrics kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na hivi sasa karibia maeneo yote ambayo yalirukwa kwenye umeme wa REA ya kwanza na ya pili yanatekelezwa mradi wa densification. Kwa imani yangu ni kwamba yatakamilika yote na Dodoma yote itaendelea kuwaka. Lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, jana nimepigiwa simu na nimekutana na mkandarasi wa Silex ambaye ndo atakwenda kutekeleza mradi wa Periurban ambao kwa mara ya kwanza tutakwenda kuwasha umeme kwenye kata ya Chihanga na kata ya Mbalawala ambazo hazijawahi kuona nguzo hata moja tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu. Lakini pia utafika mpaka maeneo ya Mkoyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, hivi sasa Dodoma jiji linakuwa kwa kasi sana, maeneo ni mengi sana ambayo yanaendelezwa. Niwaombe watendaji wako waongeze kasi na hasa katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya viwanda. Mheshimiwa Waziri, tuna maeneo yametengwa kwa ajili ya viwanda, eneo la Nala na eneo la Mpunguzi. Wawekezaji wengi wanashindwa kuja kuanza kuwekeza kwa sababu hakuna miundombinu ya nishati ya umeme. Nimshukuru sana Mheshimiwa Spika, alitoa msisitizo mkubwa sana kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa amelibeba swala la kiwanda cha mbolea pale Nala. Walishindwa kuanza kwa sababu hakukuwa na miundombinu ya umeme. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka ameshinda pale Nala siku mbili na watu wa TANESCO, na Jumamosi umeme unawaka na mwekezaji ataanza kujenga kiwanda kile. Mheshimiwa Spika, niiombe wizara Dodoma, maeneo haya mawili yanafahamika ya Mpunguzi na Nala. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, twendeni tukawekeze kule, tuweke miundombinu ili wawekezaji wengi zaidi waje, kwa sababu hivi sasa tunamtegemea mwekezaji mkubwa wa SBL na TBL, lakini wao wakifika itakuwa pia kichocheo kwa wawekezaji wengi kuja kuwekeza Dodoma. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, katika mipango yako angalie sana maeneo ya Industrial Park ili tukaweke umeme kuwavutia wawekezaji wengi zaidi. Akija TBL hapa Dodoma, akija SBL atawavutia wawekezaji wengine na viwanda vingi vitajengwa. Hivyo nikuombe Mheshimiwa Waziri uliangalie hili kwa macho mawili. Lingine ni swala la mradi wa bomba la mafuta EACOP. Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameharakisha na ameshiriki katika mchakato wa kusaini mikataba hii muhimu sana kwa ajili ya bomba hili. Mheshimiwa Spika, bomba hili lina urefu wa kilomita 1443. Bomba hili ni refu sana na eneo kubwa liko eneo la Tanzania. Inapotoka kule Kabaale Hoima mpaka Chongoleani, maana katikati kote hapa bomba hili litaacha athari chanya. Sasa mimi mchango wangu ni kuiomba serikali pamoja na uwepo wa bomba hili, lakini bomba hili lazima lilete manufaa kwa wananchi wetu wa Tanzania na hasa Jumuiya ya wafanyabiashara na wajasiriamali katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba kwenye bomba hili ajira takriban 15,000 zitatengenezwa. Lakini nawaomba wizara kupitia EWURA, najua mmewasajili wale watu wa huduma takriban 570 wamesajiliwa pale EWURA, lakini twende mbele zaidi. Uganda kwenye bomba hili hili, Mheshimiwa Waziri, wame ring fence baadhi ya categories ambazo lazima zifanywe na wazawa. Na hapa Tanzania, Mheshimiwa Waziri, mme ring fence categories nyingi sana ambazo zitafanywa na wazawa, isipokuwa hamjazitangaza. Mheshimiwa Waziri, naomba msiwa take by surprise business community, mtangaze tujue maeneo gani Watanzania watafanya. Mkiwa take by surprise watashindwa kujiandaa vizuri, watakuja wageni watachukua hizi nafasi. Mheshimiwa Waziri, kama tayari tunafahamu maeneo gani ambako huduma zitatolewa na bidhaa zitahitajika, naomba mtangaze mapema ili watu wajiandae. Kwa hivi sasa hamjatoa tangazo lolote Mheshimiwa Waziri. Watu wanajua tu kwamba kuna fursa, lakini hawajui fursa gani. Kwa hiyo ningeomba EWURA, kama mmeshawasajili hawa watu wa huduma, toeni matangazo kila mtu ajue, ili kama kuna masuala ya mafundi wa kuchomelea watu wajue, kama kuna masuala ya kuleta crane watu wajue. Hayo yote lazima yaainishwe na Watanzania wajiandae katika hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye Watanzania kujiandaa katika hili, naomba pia msiwasahau wajasiriamali wadogo wadogo. Nimeona wizara mmejielekeza sana kwa wafanyabiashara wakubwa wenye makampuni, lakini tunawasahau wale wajasiriamali wadogo wadogo ambako bomba hili linapita. Mheshimiwa Waziri, naomba upitie kufanya vikao pamoja na mikoa yote ambako bomba hili linapita, ili tuwaandae wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu pia kushiriki kwenye mradi huu mkubwa. Najua mamalisho yatahitajika, najua vijana nguvu kazi itahitajika, lakini tuwaandae mapema. La mwisho, Mheshimiwa Spika, katika hili niombe Wizara ya Fedha, niombe Ofisi ya Waziri Mkuu na Wizara ya Nishati na Madini, mkae pamoja muwasaidie wafanyabiashara ambao wamekuwa listed pale EWURA ili waweze kufanya kazi hii vizuri, kwa sababu najua moja kati ya changamoto kubwa ni changamoto ya mitaji. Mheshimiwa Spika, wafanyabiashara hawa ambao watashiriki kwenye bomba la mafuta wakienda kwa aina ya mikopo ya 21% katika commercial rate, hakuna mtu ataweza kufanya hii. Lakini ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Ushauri Wananchi Kiuchumi, Wizara ya Nishati pamoja na Wizara ya Fedha, naomba mkae na taasisi za benki, taasisi za kifedha, mkubaliane kwamba kwa sababu bomba hili mahitaji yake yanafahamika, wale wote ambao wamekuwa listed, wale makampuni 570 wakienda kuomba mkopo, basi riba yao iwe tofauti na riba iliyoko sasa katika soko la biashara ya kibenki, kwa sababu 21% hawataweza. Mheshimiwa Spika, ndio maana Wachina wanafanikiwa sana, kwa sababu serikali yao inaingia katikati na mikopo yao ni 3% mpaka 4%. 21% hakuna Mtanzania ataweza kufanya kazi hii, lakini mnao uwezo wa kukaa pamoja na benki. Mheshimiwa Spika, hoja ya benki ni kwamba mikopo mingi wakitoa risk yake ni kubwa kwenye repayment, lakini mkikaa nao kwa pamoja, uko mfumo unaitwa contract cash flow discounting. Unachukua mkataba aliopewa huyu mtoa huduma, unaupeleka benki, benki vile vile anafungua akaunti ya huyu mtoa huduma. Mtoa huduma huyu akilipwa malipo yapitie katika benki iliyomkopesha, benki wakate hela yake iwe sehemu ya malipo ya deni, afu naye abaki na kile cha ziada. Tukifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tumewasaidia. Lakini kwa trendi ambayo tunakwenda nayo hivi sasa, Mheshimiwa Spika, asilimia kubwa ya Tanzania hawataweza, watashindwa kwa sababu ya mikopo yetu iko juu sana. Niombe Wizara ya Fedha, mnaweza mkaenda mpaka ikafikia 8% katika riba. Hili linawezekana sana kwa sababu benki atakuwa na uhakika wa repayment ya mkopo wake. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Spika, wazawa, wafanyabiashara wa Kitanzania wataishia kuuona mradi huu kwa mbali. Watakuja Wachina hapa, watakuja wazungu hapa, watachukua shughuli zote. Sisi tutafurahi tukiona Watanzania wananeemeka na huu mradi, lakini serikali lazima muweke mkono wenu, muwawezeshe kama ambavyo mataifa mengine yanafanya. Mkiwaacha waende wenyewe blindly tu, Mheshimiwa Spika, naona hatari kwamba mwisho wa siku Watanzania wengi hawatanufaika. Hivyo niwaombe Wizara ya Fedha Mnao uwezo wa kukaa pamoja na hizi taasisi za kifedha mkaweka utaratibu mzuri, riba ishuke kutoka asilimia 21 iende asilimia 8 mpaka kwenda chini huko, ili Watanzania wengi zaidi waweze kushiriki kwenye mradi huu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Mavunde. Bahati nzuri maofisa wa benki ya NMB bado wapo, wanasikia jinsi ambavyo masuala ya riba ni muhimu sana katika uwekezaji wa bomba hili la mafuta la Uganda, kuwawezesha Watanzania kuweza kushiriki, lakini pia benki kupata faida katika shughuli nyingi zitakazoendana na bomba hili la mafuta. Tukizubaa wenzetu watachukua nafasi.